Najua nina mpango wa kufundisha kudrive gari. Nataka ujue kudrive gari. Yeah. Ndio.
Jamani kweli.
Yeah. Nataka nikununulie usafiri.
Nitafurahi sana sana.
Sitaki upate shida.
Yaani mimi hata siamini.
Kweli?
Mm.
Asante. Sitaki upate shida hapa mjini. Mara uhangaike kupanda daladala na nini. Sitaki hicho kitu. Sitaki upate shida Latifa wangu. Kula kidogo. Kula kidogo. Lakini pia hata kazi unaofanya yani haijanipendeza sana.
Mm.
Asante. Haijanipendeza sana. Kwa hiyo na mpango pia nataka nikubadilishie kazi. Nikikufungulia duka la kipodozi fresh. Eh?
Ndio.
Utafurahi sana.
Sana.
Na hiyo ndo kazi inayokufaa. Lakini pia ina kipato kikubwa sana.
Mhm. Mm.
Tofauti na kazi yenu hiyo. Kwa hiyo na mpango pia nikufungulie duka la kipodozi. Mimi sitaki kupata shida Latifa wangu. Kama ni shida tumezipata kijijini, lakini hapa mjini sasa hivi mimi niko vizuri, kwa hiyo hutaki kupata shida. Sawa?
Mm.
Sasa hivi na pesa. Kwa hiyo hutaki kupata shida mama. Sawa? Na ninavyokupenda.
Mimi nilijua nitakuta ushakuwa na mwanamke mwingine, ushanisahau mimi. Kwa nikahisi sina nafasi tena kwako.
Hapana. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Tafurahi sana jamani.
Mimi siwezi kufanya hivyo kuwa na mwanamke mwingine kwa sababu Latifa mimi na wewe tumetoka mbali.
Mm.
Sawa? Tumetoka mbali sana. Kwa hiyo sikuweza kuwa na sababu ya kuwa na mwanamke mwingine.
Samani. Alozo. Amna, mimi nipo huku. Nipo na Jamali. Restaurant moja hivi. Kwenye hiyo drawer funguo utaikuta. Ah, sawa. Okay, poa.
Huyo.
Mm.
Mpenzi wangu.
Yes.
Nafikiri kama nilivyokuambia inabidi twende kijijini kwa ajili ya kumfuata mtoto.
Mm.
Na yeye anatakiwa aje kuishi hapa mjini na sisi. Sawa?
Mm.
Angalau asome hata shule za gharama kwa sababu mimi baba yake tayari nina pesa.
Mm.
Sawa sawa. Ili mwisho wa siku ni kwamba mtoto wetu atakuja kutusaidia baadaye.
Kweli.
Yeah, kwa hiyo maisha ya kule kijijini mimi japo na mimi ndipo nilipokulia, lakini kwa sababu tayari Mungu ameshanibariki, kwa hiyo inabidi tumfuate mtoto wetu. Au unaonaje?
Sawa.
Tamlipia shule nzuri asome. Sasa kule kijijini naona kama vile hataweza kusoma vizuri. Lakini pia tunajua malezi ya mtoto, malezi mazuri ni ya baba na mama.
Mm.
Yeah, kwa hiyo inabidi tutaenda kule kwa ajili ya kumchukua.
Lakini Jamali, ni vigumu sana.
Yes.
Mama hajai kumwona baba yake Sabra. Na pia nilimficha kila kitu. Kwa hiyo sidhani kama atakupa mtoto kirahisi.
Sasa kwa nini ulimficha Latifa mama? Hukutakiwa kumficha. Hukutakiwa kumficha mama. Sasa lakini anyway usijali. Mimi najua mama ni mwelewa na ni mtu mzima na anajua malezi ya mtoto kwa mama na baba. Kwa hiyo sidhani kama anaweza kukataa. Sawa. Cha msingi tu ni kwamba mama inabidi tumwandalie zawadi na nini na tuwe na kauli nzuri.
Sawa, umefikiria mbali, wazo zuri.
Kweli eh?
Ndio.
Basi nafikiri itakuwa ni jambo jema. Nafikiri tufanye kesho kutwa au unaonaje?
Mm, sawa.
Na kwa kesho kutwa itakuwa vizuri zaidi kwa sababu na mimi ili niweke mipango vizuri hapa ya biashara zangu hapa.
Mm.
Ya kwa sababu najua tukitoka hapa kuna sehemu natakiwa niende mara moja. Kuna business na natakiwa nikailipie. Kwa hiyo nafikiri jiandae kesho kutwa tuondoke kijijini, sawa?
Tunaenda kwa gari lako.
Yeah, tunaenda kwa usafiri wangu. Sasa tutaanza kupanda tena magari na kati nina gari. Lakini pia mwambie rafiki yako Zuhura inabidi twende naye.
Naye atafurahi sana Zuu.
Kweli?
Mm.
Yeah, inabidi twende naye pia.
Sawa Jamali.
Kula, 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 kula mpenzi wangu, kula. Kula uenjoy. Kama hujatosheka wewe agiza.
Kuniponda kwa sababu gani? Yaani mkishakuaga mjini nyewe mna magari basi mnatunyanyasa sisi watu wa kijijini inaonekana hatuna maana. Mambo gani ya kishenzi haya? Mbona kama kijijini hatufai? Huu ni upumbavu kabisa.
Ah, Kalimoto.
Ah.
Vipi?
Wewe nani?
Jamali hapa.
Jamali!
Oh, vipi?
Jamali! Jamali! Eh, Jamali!
Eh bwana.
Ah! Jamali!
Eh bwana, vipi jamangu?
We!
Mambo yanakwenda?
Ni wewe?
Ni mimi mwanangu.
Ah, Jamali! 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 Baba.
Kalimoto, una mambo eh?
Bwana umewaka?
Ah, kawaida tu ndugu yangu.
Yaani sasa hivi hauna mambo meusi baba.
Au sio?
Hauna mambo meusi.
Ah, sema nimekuja kijijini.
Eh.
Nimekuja kuchukua jamangu, twenzetu town.
Mjini?
Eh.
Yaani mjini? Wewe Jamali.
Ya, nimekuja kuchukua jamangu.
Acha mchezo.
Kweli?
Kitu gani umevaa usoni baba hicho?
Ah, hii tinted baba.
Tedi.
Hii tinted ndugu yangu hii.
Jamali ni wewe?
Ni mimi ndugu yangu.
Ah ah.
Niambie.
Jamani.
Niambie.
Sasa hivi una mambo meusi baba.
Ah, baba sasa hivi mjini nimeshajipata, niko vizuri.
Ah! Jamali wewe.
Ah, poa eh. Mjini kuzuri ndugu yangu.
Jamali! Ah! Jamali, Jamali, Jamali.
Ah, umeanza mambo yako ya Kalimoto.
Ah! Jamali. Hivi nini?
Ah, hivi vitu vya kawaida hivi ndugu yangu.
Jamali. Ah! Jamani, hii ni ya kwako?
Niambie. Chuma yangu hii.
Ah, Jamali wewe. Jamani, umewaka?
Vitu vya kawaida hivi ndugu yangu.
Umewaka?
Ah, mjini mambo safi, si unajua?
Ah, Jamali.
Eh, mjini mambo safi.
Ah, we Jamali.
Ah, Kalimoto.
Ah, Jamani. Ah, Jamali wewe, Jamali wewe.
Jamaa, umeanza hujaachaga uchawa tu ndugu yangu.
Wewe ni ya kwako?
Chuma yetu hii mwanangu. Chuma yetu hii.
Ah!
Wewe usipagawe sana, hii mimi nitakufundisha hii.
Ah, Jamali!
Kalimoto.
Wewe Jamali! Ah, jamani.
Oa, eh bwana.
Eh.
Wewe mimi nakwambiaga kila siku achana bali ya mkaa. Njoo town kule kuna maisha.
Ah, ewe Jamali.
Eh? Kwanza ushafikia shilingi ngapi sasa hivi?
Ah!
Maoni uliniambia unajichanga changa.
Kwanza sasa hivi na milioni 1.
Eh. Milioni 1.
Eh.
Sasa mbona hiyo milioni 1 inatosha kabisa mjini kuanzia maisha hiyo ndugu yangu?
Safi.
Yaani hiyo vizuri.
Ila Jamali.
Wewe usiwaze, mimi si nishakutangulia kule mjini. Nitakufundisha ndugu yangu, sijali.
Ah.
Nitakufundisha.
Yaani ba Jamali, siku zote wakati ukiwa mjini, yaani haki ya Mungu anakuambia dua.
Eh.
Ndugu yangu afanikiwe.
Jambo la kheri. Eh bwana.
Yaani Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu.
Wewe kweli jamaa yangu. Sasa huku ulikuwa unaenda wapi?
Sana nani msumari huo?
Naona baskeli yako hiyo.
Huo unaitwa msumari wa Kalimoto, mwamba kwenda kijijini kule, kukata mikaa kule ndani ndani.
Ndio. Eh bana.
Yaani kama ingekuwa ni mtu mwingine tofauti na wewe, na hivyo unataka kunitoa hai.
Eh. Eh. Eh.
Yaani hapa, yaani leo hapa ningemwashia moto kama anavyowasha magogo kule polini.
Au sio?
Eh.
Eh bana. Sasa mimi nafikiri sio na mambo mengi. Kwa sababu ndo nimefika nini?
Ndio.
Mimi nafikiri baadaye, wewe si unisema nenda poli. Mimi ndo nimefika hapa nimechoka, unajua mjini mbali. Kwa hiyo mimi nafikiri baadaye tutakutana pale kijiweni kwetu.
Kwanza bwana Jamali nikushukuru.
Eh.
Nikushukuru sana kwa kuja.
Wala hata usijali jamangu.
Na naamini kwamba wazo langu mimi la kwenda mjini, kwa jinsi ilivyokuwa naweka kahela na kaweka, kama unavyonijua mimi na wanawake tofauti.
Eh. Ndio. Ah, mimi nakuelewa kwa hilo.
Sitaki, yani sitaki kusikia mambo, sitaki kabisa, sitaki.
Ah, mimi nakuelewa jamaa. Wewe usijali.
Sitaki.
Mimi nafikiri cha msingi ni kwamba wewe nenda akachukue mkaa, ila baadaye tukutane pa.
Eh.
Ela yaani leo utakula, utakunywa vizuri safi.
Jamali, yani leo hapa kijijini napiga kawa ya kwanza, ya pili.
Oa. Ah ah. Ah ah. Baba hujaachaga hii baba.
Eh? Ah, hii inaitwa mandukula.
Eh bwana eh. Ah, Kalimoto.
Mandukula. Yaani leo umesikia? Ah, unaona hapa nilikuwa nakwenda kuchukua mkagunia hizi.
Oa. Eh. Eh eh. Mbili.
Lakini kwa sababu nimekuona, yaani kwanza huyu zuu mkaa leo hapati.
Eh. Eh. Ah ah.
Halafu mkaa naita kidogo tu kigunia.
Kwa hiyo wateja wako leo unawakataa kwa sababu yangu.
Eh? Ah, leo navimba na wewe.
Ah ah.
Hapa tunaenda kwa sababu ya Monica tu. Unajua Monica kidogo, rangi rangi ile.
Ah. Eh. Eh bana.
Yeye nampendelea, nitamletea angalau kidogo.
Ah ah.
Kagunia kamoja.
Eh bana, sasa sikia.
Eh.
Mimi nafikiri tukutane baadaye pale.
Ah.
Tukutane kijiweni kwetu pale.
Basi bana, wewe fika upumzike, maana mjini kuja kijijini kwetu ni parefu.
Eh. Ndio.
Kwanza leo hapa kijijini, kutokana na hii ndinga uliokuwa nayo hii.
Eh. Ah, vitu vya kawaida hivi Kalimoto.
Hii ndinga hii.
Ah ah.
Baba utatamba. Eh bwana.
Eh bana, oa.
Ah, Jamali wewe.
Ah ah.
Ah!
Yaani hujaachaga tu mambo yako haya.
Jamali. Haki ya Mungu. Eh bwana.
Oa.
Eh bwana.
Oa. Sasa Kalimoto, tukutane basi baadaye.
Haya bwana. Haya sawa.
Haya poa.
Karibuni.
Asante mama, nilikuwa nimekumisi.
Nami pia mwanangu.
Pole, nilikuacha peke yako na mjukuu wako,
Si tupo na kijiji chetu hiki hapa.
ila mnaendelea vizuri.
Tunaendelea vizuri, hatujambo kabisa.
Jambo la heri. Tumekuja na mgeni wetu anaitwa Jamari.
Na yeye ni wa mjini huko huko?
Hapana, ni hapa hapa.
Karibu baba.
Asante sana mama.
Za huko.
Aza huko ni nzuri tu mamangu.
Karibu tupo.
Asante sana mama. Shikamoo.
Baba.
Tumekuja kukuona mama.
Asante, tunashukuru mwanangu. Si tupo kijijini hapa.
Asante sana mama.
Tulikumisi sana mama.
Mwanangu, nami niliwamisi sana. Sasa mawasiliano akawa hamna kwa sababu simu yangu iliharibika.
Ndio maana ulikuwa upatikani.
Ndiyo mwanangu, asipatikani kwa sababu simu tu ndio ilikuwa imeharibika.
Ila kuhusu simu leo, tushakuja na nani mkwe.
Mkwe?
Hatari, wewe subiri.
Mkwe.
Mama, samahani, nilikuwa na maongezi kidogo na wewe.
Mimi sasa hivi au baadaye?
Sasa hivi maana sisi wageni wako wa muda mrefu sana. Mama, kama alivyosema Zuu kuhusu mkwe wako, kweli huyu ni mkwe wako.
Ndiyo. Mkwe wangu. Mkwe wangu analeta posa akuoe au mkwe wangu aje mwanangu? Naomba uniambie nijue vizuri.
Mama, wakati na mimba mama, kuna swali uliniuliza kuhusu mwenye mimba, nikakwambia yupo mjini, ndo huyu hapa.
Huyu
Ndiyo, anaitwa Jamali. Tulikutana naye huko huko mjini tulivyoenda, nikamwelezea kuhusu mwanaye, nikamwambia kama ana mtoto wa kike anaitwa Sabra. Ndo kaja kumuona mwanaye. Pia sio kumuona tu mama, sisi hatutolala hapa kwako, tutakaa hadi jioni, tutamchukua Sabra, tutaondoka.
mbona huyu mwanaume anaonekana mjanja mjanja?